Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Tunasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa ulinzi, ni asante kwake Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo anazidi kutujalia. Tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya, tuzidi kuombea vijana wetu. Mungu awajalie maarifa, hekima, hofu ya Mungu na pia kuheshimu wanadamu. Na kila wakati kumbuka kwamba tumeumbwa katika mfano wake Mwenyezi Mungu. Leo tunapata somo kutoka Injili ya Marko sura ni ya 5, tutasoma kuanzia mstari wa 21 hadi 34. Yesu alivukia tena upande wa pili wa ziwa kwa mashua. Umati mkubwa wa watu ukakusanyika mbele yake, naye akawa amesimama kando ya ziwa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sunagogi aitwaye Yairo. Alipomuona Yesu, akajitupa mbele ya miguu yake, akamsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako, apate kupona na kuishi. Basi Yesu akaondoka pamoja naye. Watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi, na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Alifanya hivyo maana alijisemea, nikigusa tu vazi lake nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akaugeukia ule umati wa watu, akauliza, nani aliyegusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamjibu, unaona jinsi watu wanavyokusonga, mbona wauliza nani aliyekugusa? Lakini Yesu akaendelea kutazama amuone huyo aliyefanya hivyo. Hapo Huyo mwanamke akifahamu yaliyompata, akajitokeza akitetemeka kwa hofu, akajitupa chini mbele ya Yesu na kusema ukweli wote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena wana Padre Pio. Nikiguza tu vazi lake nitapona. Nikiguza tu vazi lake nitapona. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni imani kubwa sana, kwamba nikiguza tu vazi lake nitapona. Sitaki hata aniekee mkono, lakini mimi niguze tu vazi lake nitapona. Vazi la nani? La Kristo. Sitaki mengi, vazi tu niguze, nami nitakutana na uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Nami nitakutana na nini? Na uponyaji. Tumwamini Mwenyezi Mungu. Unapomguza Yesu, mambo yanabadilika. Maisha yanabadilika. Uponyaji unaingia kwa sababu umemguza nani? Mungu. Hii ni imani kubwa sana ambayo mtu anaonyesha anaposema niguze tu vazi lake. Niguze tu vazi lake, nami nitapona. Kwenye somo letu la leo, kwa hivyo chukua hatua ya imani ya kuweza kufikia kwenye vazi la Kristo. Chukua hatua ya imani ya kuweza kufikia kwenye vazi la Kristo. Ukitaka kuguza kwenye vazi la mtu, ni wewe ndio unapeleka mkono wako. Hiyo ndio hatua ya imani ambayo tunatakana tuchukue.
Hiyo ndio hatua ya imani ambayo inataka tufanye nini? Tuchukue, ya kufika kwenye vazi la Kristo na kuliguza. Kwenye somo letu la leo naambiwa kwamba umati mkubwa ulimfuata Yesu akiwa amesimama kando ya ziwa. Walikuwa wanamfuata kwa sababu ya huduma ambayo Kristo alikuwa anaitoa. Hapo akaja mmojawapo wa maofisa wa sinagogi aitwaye Yairo. Alipomwona Yesu akajitupa mbele ya miguu yake. Tujinyenyekee mbele ya Kristo. Tunyenyekee mbele ya Kristo, kujitupa mbele ya miguu yake, kusarenta, jiachilia mbele ya Kristo ili Kristo akatende yale ambayo anataka kutenda katika maisha yako. Mizigo yako yote, changamoto zako zote, kaziweke mbele ya Kristo. Maana atatenda, maana atashughulika na hiyo kesi yako. Huyu ni ofisa mkubwa, lakini hakuangalia cheo chake. Wakati mwingine hata watu wanapoingia kanisani unapata watu wengine wakati wa kupiga magoti, au kwa sababu wako na cheo serikalini nini, hapigi magoti, hana shida ya miguu, hana shida ya magoti, hapigi, amejisimamisha. Piga magoti mbele ya Kristo. Sisi ni binadamu tu, tunamtegemea Mungu. Hivyo piga magoti mbele ya nani? Ya Kristo. Alimsihi akisema, binti yangu mdogo ni mgonjwa karibu kufa. Twende tafadhali ukamwekee mikono yako apate kupona na kuishi. Kwa hivyo yeye alikuwa anataka Yesu aende kwake kwa sababu ya binti yake ambaye ni mgonjwa, amwekee mkono binti afanye nini? Apone. Tumsifu Yesu Kristo. Basi Yesu akaondoka pamoja naye, watu wengi sana wakamfuata, wakawa wanamsonga kila upande. Yesu aliondoka naye aende akamwekee mikono huyu binti ya ofisa, huyu binti ya Yairo. Ila umati wa watu ulikuwa bado unamsonga, bado unamfuata. Na kwenye huo umati mmojawapo alikuwa mwanamke mwenye ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12. Tumsifu Yesu Kristo. Kutokwa na damu kwa muda wa miaka 12, hii ni mbaya sana. Hata huyu mtu hana damu kwa mwili. Hata anapokula chakula inamaanisha kwamba yani ni hasara, ni ugonjwa wa hasara, ni roho ya hasara. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linaposema ugonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12, wanaambia kila kitu ni spirit, ni roho fulani. Hii ni roho ya hasara. Unawekewa damu kila wakati katika mwili na unalipa pesa. Kwa hivyo pesa zako zinaishia kwenye kuwekwa damu. Mwili hata kama unatengeneza damu haikui ya kutosha, kwa sababu kila wakati inakutoka. Pia ni roho ya aibu. Unapotokwa na damu kila wakati, hautakaa na watu. Aibu ya hiyo damu, utajitenga na watu. Utapata hata haushirikiani na wenzako vizuri, kwa sababu mi kila wakati natoka na damu, nitakaaje na watu? Kila wakati unatokwa na damu, utakaaje na watu? Kwa hivyo ni roho ya kuaibishwa, ya aibu, na pia kutengwa au kujitenga. Sasa kwa sababu ya hiyo hali yako, napata watu wamekutenga, au wewe mwenyewe unajitenga tu na watu. Sasa sitaenda kukaa na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hali yangu ya kutokwa na damu kila wakati. Roho ya ufukara, kwa sababu mali yako yote itaishia kwenye medication, kwenye matibabu. Aina yote ya pesa ambazo zinaingia katika mkono mwako lazima uzipeleke kwenye matibabu. Pia ni roho ya stagnation, uko tu mahali pamoja. Kwa sababu gani? Hauwezi ukafanya chochote, hauwezi ukaingia katika biashara, hauwezi ukaenda kazini, Kwa hivyo maisha yako iko tu mahali pamoja. Kwa hivi hii roho ni roho mbaya sana. Huu ugonjwa unakuja na vitu vingine vibaya sana. Hata hali kama hii sio rahisi mama kupata mtoto. Ndio maana hata hujasikia kwamba ameoleka ama ako na watoto. Maisha inakuwa imefungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa mwanamke huyo alikuwa amekwisha sumbuka sana kuwaendea waganga wengi. Ona amezurura. Anatafuta nini? Uponyaji. Unaenda kwa huyu mganga, unaenda kwa huyu mwingine, huyu anakuambia ulete kuku, huyu anakuambia ulete kuku ya pembe, huyu anakuambia hivi. Na saa hizo pesa zinaenda, lakini bado unaumia. Na ingawa alikuwa amekwisha tumia mali yake yote, hakupata nafuu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Hali yake iliendelea kuwa nini? Mbaya. Tumsifu Yesu Kristo. Hali yake iliendelea kuwa mbaya. Alikuwa amesikia habari za Yesu, na hivyo akaupenya msongamano wa watu kutoka nyuma, akagusa vazi lake. Kitu cha muhimu ni kwamba alikuwa amesikia habari za Yesu. Alikuwa amesikia kwamba Yesu ni mponyaji. Mimi na wewe tumesikia habari za Kristo. Je, tunazitumia? Umesikia Kristo ni mponyaji na wewe bado unaenda kwa waganga. Umesikia Kristo anaponya na wewe unakata tamaa. Acha kukata tamaa. Hiyo habari ambayo umesikia kuhusu Kristo ifuatilie. Alifuatilia habari ambazo alikuwa amesikia kuhusu nani? Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Alifuatilia hizo habari. Ndio maana alianza Kuupenya msongamano wa watu kutoka nyuma ili aguze vazi la Kristo. Anajua huyu ni Mungu. Anatambua kwamba anaweza akabadilisha hali yake, na sio lazima awekewe mkono kama yule ofisa wa kwanza alivyosema. Sio lazima. Sio lazima awekewe mkono. Yeye anajua akiguza vazi la Kristo atamponya, atapona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye msongamano wa watu ndio ufike mbele. Tuseme rais anapita mahali, kuna padri huko mbele anahubiri, watu wamejaa. Ndio usongamano ufike mbele huko, ndio uweze kumfikia. Lazima upambane. Ukipenya kwenye watu ukiwaambia nipishe, nipishe, wengine wanakuambia unaenda wapi, wacha kutusumbua, huko mbele kumejaa. Wengine watakukataza huko mbele kumejaa, unaenda wapi? Lakini wewe unajua unaenda kutafuta vazi, uguze vazi la Kristo. Alipambana hivyo mpaka akafika akaguza vazi lake. Lakini alifanya hivyo kwa maana alijipa conviction, alijipea imani kwamba akiguza tu vazi lake atapona. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kwenye mavazi ya Kristo peke yake kuna uponyaji, sio lazima akuguza na mkono. Lakini tunataka nini? Imani. Yeye aliweka imani kwake Kristo. Naguza tu vazi nitakuwa poa. Ng'ang'ana tuguze vazi la Kristo. Tunamguza Kristo kila wakati kwenye Ekaristi Takatifu, kwenye neno lake, kwenye ibada ya misa, kwenye ibada kwenye jumuiya, unaposhiriki katika vikundi vya kanisa, wanamoyo, kundi la Mama Bikira Maria, vikundi vya kanisa, unamguza Kristo. Unapokaa chini na kutafakari kuhusu neno la Mwenyezi Mungu, unamguza Kristo. Sasa tunataka umguze na imani. Angalia kwenye msongamano, watu wengi wataguza mavazi ya Kristo, lakini mguzo wa huyu mama ilikuwa tofauti, kwa sababu ulikuwa mguzo wa imani, mguzo wa kupata uponyaji. Watu wengine wanajiguza tu kwa Kristo kwa sababu walikuwa wanajiguza kwa Kristo kwa sababu watu wamejaa. Yeye sio tu watu wamejaa, yeye ni kwa sababu anataka kupitia kwa huo mguzo, anapoguza kwenye vazi la Kristo apate nini? Uponyaji. Aweze kupata nini? Uponyaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana alikuwa anaguza, anapambana aguze vazi la Kristo.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka. Amepona. Akajisikia mwilini mwake kwamba ameponywa ugonjwa wake. Ako vizuri sasa. Yesu alitambua mara kwamba nguvu imemtoka. Basi akaugeukia ule umati wa watu akauliza, nani aliyeguza mavazi yangu? Kwa sababu hata Kristo amejua umuguzo huu ni tofauti. Wanafunzi bado hawajaelewa. Nasema unaona watu wamejaa na unauliza nani amekugusa. Yesu akaendelea kutazama aone nani aliyemguza, lakini mwanamke alijitokeza akasema ni mimi, na akamwelezea ukweli wote, shida yake yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya, nenda kwa amani, upone kabisa ugonjwa wako. Kumbe ni imani kwenda kuguza vazi la Kristo na kusema nikiguza nitapona, na kweli alipona, ni imani. Jamani, tuguze vazi la Kristo kwa imani na mambo mengi, na Kristo atatufungulia maisha yetu. Ambiwa nenda, imani imekuponya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nasema ni asante kwa wakati huu, asante kwa neno lako, asante kwa kutufundisha tuwe watu wa imani, kwamba imani ambayo itatusaidia kuguza kwenye vazi la Kristo. Tutumie Roho Mtakatifu, Roho wa sala, Roho ambaye anaenda kutujaza na imani, Roho ambaye anaenda kuimarisha imani yetu. Kristo, tuko na changamoto nyingi katika maisha yetu, magonjwa kwenye mwili, changamoto kwenye watoto, kwenye nchi zetu, mahali petu pa kazi. Tunaomba siku ya leo tunapoguza kwenye vazi lako na imani, tuondolee haya mabaya, tuondolee haya magonjwa, tuondolee hivyo visirani, tuondolee giza, tufungulie njia, tupate instant healing, tupate uponyaji wa miili zetu. Watu wameteseka kwa muda mrefu, na achilie uponyaji wa Mwenyezi Mungu juu yao. Mnakutana na Kristo ambaye ni mponyaji, akawaponye na kuwaponya kabisa. Mambo yenu yafunguke, mpate kibali na mpate baraka nyingi kutoka Mwenyezi Mungu. Natamka surprise miracles juu ya watoto wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea. Mama Bikira Maria na pia endelea kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana. Mungu azidi kuwabariki wana Padre Pio. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.